Transformers belonging to the national power distributor Kenya Power scattered across this field like retired heroes, some worn out after years of service, others damaged due to vandalism. Earlier today, the National Assembly Committee on Energy conducted inspections at several KPLC stations to assess the condition of the transformers.
Hizi zote zimechapakaa hapa ni zile transformers zimeharibika. Tunataka kujua kama zimekuwa zikidumu kulingana na muda wake, kwa mpango wa muda wake.
It's clear that residents in blackout-prone areas will have to keep lighting candles as Kenya Power doesn't have enough transformers.
Kuna watu wengi wanalia hakuna transformer, transformer imeharibika, transformer imekawia, transformer imeenda kutengenezwa haikuji.
Theft of KPLC equipment, especially cables and transformers, has been rampant. To combat this, the utility firm has continued partnering with the state-owned National Machine Complex to recycle scrap metal into new products, a move that benefits both parties.
Zile vitu zitatengenezwa na yule mtu atauziwa material ya transformer ni za kutengeneza vitu za stima, na wamesema wameweka watu kwa hayo maofisi kuona yale materials yote wamepeana inatumika kulingana na utaratibu.
KPLC officials are also calling for increased government funding to support their operations. Majibu Kisao, K24 TV, Nairobi.